People. So currently I'm at town and I'm looking for some guys, my brothers, my sisters in the streets. So this video is actually for our brothers. So I've been looking for them. I've been here since around 12 and now it's 4:30 and not yet met anyone. So I'm still looking for them, and I may still look for them because I know where they are. So I hope soon or later we'll see them. What's up guys? So it's me in the streets. Finally nimepata vijana kama mimi mazee. Mabrothers wangu wamekuwa kwa street for some time sahii. Actually huyu wa huku ni Mkamba, and then tuko na Mkikuyu, and then huyu mwingine pia ni mwenzetu. So at least nimepata time ya nimeongea na wao kidogo, and then we'll see how we will help. Wameniambia hawajakula mpaka saa hii. So after this I think tunaenda mahali tukule na wao, and then from there Mungu akisaidia we'll have our time. So currently nataka huyu mmoja tuambie kwanza jina yake. Unaitwa nani?
My name is Brian Mwendwa, nimetoka Sultani Amu.
Brian Mwendo from Sultani. Na wewe?
Naitwa James Rogers Chege kutoka Nairobi Kibera.
Huyu ni wa kutoka Kibera mazee. Alafu na wewe unaitwa nani?
Mwendwa.
Mwendwa. Kutoka wapi? Kutoka Emali. Ah, so nataka munielezee, hebu muniambie kama wewe nini ilikufanya mpaka ukakuja hapa? Mbona huko nyumbani?
By the way, mimi niliambiwa Mombasa raha, kuja huku kumbe ni Mombasa shida, rafiki yangu.
Imekuwa shida.
Wasikia? Mimi nilipanda ile gari imeandikwa Mombasa raha, saa nikienda huko nitasema ibadilishwe jina isiitwe Mombasa raha.
Isitwe Mombasa raha.
Eh.
Nakuelewa. Nakuelewa. Sasa wewe ulikujaje hapa?
Angalia. Kwanza nilikuja transisi bana, kuja huku nikaona maisha kama ni ile ya kukimbililiwa. Lakini kumbe maisha ni mabaya mabaya, ile hivi kukimbizana muspa kuumiza.
Oh.
Mimi mwenyewe nimevunjika sasa mguu hapa.
Hebu tunaweza kuona. Umevunjika lini?
Niligonga pale 04 pale.
04. Oh, ukivuka barabara.
Nikivuka barabara
Ama ulikuwa unakimbizwa?
na kila nyapa la pala na tumbulo.
Oh, okay.
Negete choma mpaka pa.
So he's using kamba, at least it's comfortable with him, yeah? Oh, at least.
Lakini oyo nungo shukuru ngane mwima. Nondo wanena nto tedhani. Yaani vile tutasaidiana.
Tutasaidiana. So whatever he means is at least anashukuru Mungu kama tumeweza kuongea naye, we can help somewhere where we can. So sasa hii ukipatiwa chance ama ukiambiwa unataka kusaidiwa mahali, kama ungetaka kusaidiwa mahali, ungetaka kusaidiwa wapi?
Manze mimi kama mi kwenda
Mimi
Ngoja ongea alafu utaongea, sawa?
ya mbulo, kama ni kwenda nyumbani, niko radhi niende nyumbani. Lakini wasikia, unaona huko nyumbani nikienda niekewa kabiashara hata kama ni ya kuuza kitunguu kidogo kidogo kule.
At least unaweza rudi nyumbani.
Mimi hata nikitoka maisha hawezi kuniona huku tena.
Kweli kweli. Na wewe unaweza taka ukiambiwa ufanye kitu unaweza taka kufanyiwa nini? Kama ni kusaidiwa.
Mimi kitu yenye naweza sema, naweza penda kusaidiwa labda shule, nenda children's home, yani children's home ni
Kaa chini hapa. Kwa kama ukae chini ubaiwe kitu hapa.
mahali penye watoto
Peleke children's home. Okay.
nataka nisome.
Nataka usome. Ah, nyewe wengine kujeni hapa kama mnataka kuongea. Mnaweza kuongea kwa kamera muonekane. Ukiambiwa kama sasa hivi unataka kusaidiwa
Mtabaiwa. Huu ni wa.
Simu yangu ni 100.
mahali. Eh? Ati? Ah, sasa ukiambiwa sasa hivi unataka usaidiwe mahali, unaweza taka kusaidiwa nini?
Mimi
Eh. Wewe unaweza taka kusaidiwa?
Mimi kitu yenye
ugonanga na
Eh?
nasema sina wazazi.
Haya, sawa sawa. So guys, hivyo ndo tumefanya. So tutasaidia hao, ndo tumeanza na wao penye tutaweza. Alafu hao wengine pia tutawasaidia pia, lakini after tumeongea na wao pole pole, and then tutawasaidia penye tutaweza.
Tokeni.
So guys, life in the street is not that easy.
Kerere zenu.
Venye mmesikia wanapitia vitu mob, wanaitwa majina na wengine hata waibi. So tutasaidia penye tutaweza tu mazee. Kama ni kufood na nini tutasaidiana. So guys, keep it locked. Continue watching my channel. Waambieni watch @Kennedymuuonathan.
Bana.
Tusaidie mwanangu, tusaidie bana.
Tusaidie bana. Tusaidie bana. Nipeleke nyumbani.
So guys, tunaenda kutafuta kitu ya kula at least wakule and they have agreed to talk to us, wako fiti. So tuko na wao, tuko na mmoja wake hapa na tuko na wengine wenye wanavuka barabara. So let's find something to eat na tutaendelea tu tukiendelea hivyo hivyo tu. Tunaingia super at least tuone kama tunaweza chukulia vitu mbili tatu. At least kitu wakule for the night, alafu tuone venye tutaenda since we just give whatever we have, yeah. So tunachukua the little that we have, alafu tuone venye mambo yataenda. So guys, we are done with the shopping. Tuna head kuwapatia. So hatujui kama tutachukua video pale because wamekuwa wengi na shopping yetu tulikuwa tumefanya ni shopping ya watu watano peke yake. So hatujui kama tukipata chance tutachukua video, tusipopata chance tutatuelewa, man, this is street. Haijaenda through mazee. We couldn't take a video. Tumepata wanatungoja hapo supermarket wengi and then ikakuwa hard sana mazee kuchukua video hapo. Tulikuwa tu watu wawili because tulikuwa tumeingia tu street hivyo. So imekuwa hard sana, though ameenjoy. Tumepatia wale tulikuwa na wao at first. Though tumetoa kama speech kwanza. Unajua ni lazima uelezee hii inapatia mtu fulani, wewe ndio utagawanya. Ule kama mkubwa wao, unaelewa? So hatukupata time ya kuonyesha kwamba tumewapatia, but at least tumewapatia na tunajua watashare cause hata imefanyika katikati ya street tu hapo. So kila mtu alikuwa like watu wanashangaa nini inaendelea. Tukaona mapolisi wameanza kuja karibu hapo, tunajua venye mapolisi kama karibu. But so I apologize for using Kiswahili. Today I had to use Kiswahili kidogo sababu ya street, unaelewa? So hivyo ndo tulikuwa nao kwa sababu ya kitu ya leo. Yeah. We are headed to the next place. Kuangalia angalia watoi, sijui kama tutawapata wengine, but we hope that tutawapata. Though ni challenge, sasa ni 6:27. Na ni hard mazee kuwapata street mazee. Tumepata lot ya kwanza na we are done with them. So tunaendelea endelea tuone kama itaenda through, kama tutapata wengine ama tutapata. So keep it locked na venye kutaenda. Yeah.